Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Kwa majina naitwa Veronica Gregory, nimetokea Wazoili, Tegeta Wazoili. Nipo mbele yenu hapa, napenda kumshuhudia Mungu matendo makuu aliyonitendea. Mimi katika familia yetu ni mtoto wa mwisho kati ya watoto watano, na peke yangu napenda kumshukuru Mungu kwa kunipa kibali cha kusoma, sababu ndugu zangu wote walipelekwa shule, walisomeshwa na kuishia njiani. Wengine waliacha shule, wengine walitoroka, wengine walikuwa wanatoroka shuleni, wengine tu waliendelezwa wakakataa wenyewe. Lakini mimi peke yangu namshukuru Mungu kwa kunipa kibali na neema mpaka muda huu, na sasa hivi bado nipo shuleni. Kwa sasa hivi nipo nasoma chuo mwaka wa kwanza, chuo cha ualimu. Katika masomo yangu tangia nianze kusoma sikuwahi kupata nafasi yoyote ile nzuri, kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari nilipomaliza. Sikuwahi kupata daraja lolote lile zuri. Yaani maisha yangu yote katika kusoma kwangu kote ilikuwa ni kufeli mpaka hapa nilipofika sasa hivi. Nilikuwa nikifanya mitihani naona kabisa nifanya mitihani vizuri kwa usahihi, lakini majibu yakija najikuta nina 2, nina 10, nina 5 mpaka mitihani yangu hii ya mwisho. Lakini namshukuru Mungu kwa kuwa sasa hivi nimevuka daraja lingine, japokuwa nilikuwa sifaulu vizuri, lakini Mungu alinipa nafasi, hata ile nafasi ndogo tu ya kuendelea kusoma. Na tangia nimeanza chuo mpaka sasa hivi, zile alama ambazo nilizokuwa napata kuanzia shule ya msingi, sekondari, sikuwahi kuzipata tena. Yaani nimekuwa nikiongoza chuo peke yangu. Yaani kati ya watoto
Ongeza makofi kwa Mungu neno. Kama una wivu mpigie Yesu makofi. Haleluya. Jana yangu sio leo yangu. Haleluya. Umesema umekuwa ukiongoza
chuo. Yaani nilikuwa nikiongoza wanafunzi wote mpaka principal wangu anashangaa, anasema kwani wewe unasali wapi? Kwani wewe mbona kila siku unakuwa unaongoza tu wenzako, unawaacha wenzako tu nyuma? Wewe umekuwa, kwa nini uwaongoze? Kwa nini wao wasikuongoze wewe? Yaani mpaka saa nyingine nikawa najifikiria tu, kwa nini mimi kule nilipotoka nilikuwa sipo kama sasa hivi nilivyo.
Haleluya. Kanisa, mpigie Yesu makofi. Shule ya msingi anapata 2, 8, 10. Sekondari 2, 5, 8, 12. Lakini sasa anawaongoza watu darasani. Alafu anasomea ualimu ili akawasaidie kule wanaopataga 8 na 2 na 5. Pigia Yesu Kristo makofi. Haleluya. Huyu ni mwalimu ambaye hata wakatia tamaa wanafunzi, kwa sababu yeye alikuwa kukatiwa tamaa, lakini Bwana amemsaidia. Unafikiri anaweza akamkatia tamaa mwanafunzi? Yeye alikatiwa tamaa, lakini sasa anasema anaongoza tena, sio shule, yuko chuo. Mpaka principal wake anashangaa, wewe kwani unasali wapi? Kwa sababu ameiangalia tabia yake, akagundua hii tabia ni mtu anayemmcha Mungu, ni mtu anayemhofu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama wewe ni mwanafunzi au ni mwajiriwa na unaabudu mahali hapa, haina haja ya kusema wewe unaabudu wapi. Tabia yako itakufanya wakuulize wewe unaabudu wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio, endelea dada.
Pia yani nilikuwa nikitaka kusoma wakati huu nikiwa chuo. Yaani nilikuwa nikitaka tu kufungua madaftari yangu kusoma, najikuta nafikiria zamani. Hivi nikienda kufanya mitihani nitakuwa tena kama vile nilivyokuwa zamani? Hapana, nikawa nachukua brochure, nilikuwa siwezi kabisa kusoma zile brochure. Yaani nikiwa nikipewa tu naenda naziweka, sisomi wala sizigusi. Hata uniambie kabisa niguse nisome, sijawahi kuisoma. Sasa nikaanza kufikiria kwamba Zile brochure watu wengi wanatoaga ushuhuda kupitia zile brochure. Na mimi nikaenda moja kwa moja nikakutana na brochure iliyoandikwa Don't Look Back. Kwa kweli ile brochure ndio iliyonipa mwongozo mpaka sasa hivi niko hapa mbele yenu namshuhudia Mungu.
Ongeza makofi kwa Yesu Kristo. Hallelujah. Don't look back. Mwambie jirani yako don't look back. Jana yangu inakatisha tamaa sana, lakini leo yangu ndio unayopaswa kuitazama. Kwa hiyo baada ya kuchukua hiyo brochure na nini kikaanza kutokea sasa?
Nikawa nikaanza kwanza kusoma ile brochure mpaka nilipoimaliza, nikaenda kwenye maombi, nikawa ninaomba na maombi yote nikawa ninaomba. Baada ya hapo sasa nikawa kila nikienda shuleni, nikienda chuo, lazima niwe na brochure zangu kwenye begi. Natembea nayo. Hiyo hiyo, yani huwa siiachagi nyuma. Huwa nikiwa naenda kufanyia mitihani, huwa lazima nikisoma, hata kama niko pale nasoma, napitia pitia, hata kama nipo nyumbani, nipo nao nasoma, naiweka kwanza pembeni, naiangalia kwanza. Nikishaiangalia tu napata nguvu ya kusoma tena upya. Nasoma kwa nguvu zaidi.
Amen.
Yaani hiyo ndo ambayo kama imekuwa, yani ndo mwongozo wangu mpaka leo hii, mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo ukitaka kusoma unachukua ile brochure kwanza unaiangalia, alafu unaendelea kusoma.
Hapana, huwa si, yani huwa nairudia
Unairudia kuisoma.
kusoma, huwa si, yani hata kama brochure nimeshaisoma, nikiona kama sina kitu cha kufanya saa nyingine nakuta narudia tu kusoma brochure nyingi nyingi, sio hiyo tu moja. Na huwa yani nikikaa hata nipo chuo pale, saa nyingine hatuna vipindi, huwa nakaa tu na brochure yangu nasoma. Yaani mpaka principal wangu mwenyewe huwa anakuja tu anachukua na yeye anasoma. Huwa na yeye pia anachukua anakaa nayo anasoma, anasoma. Wanamtania tu chini, wanakuwa wanasema tu huyu ni mlokole, yani anaambia tu wenzangu huyu ni mlokole, msicheze naye. Yaani mkimfuatisha huyu mbona na nyie mtakuwa mnaenda tu sawa kama yeye.
Haleluya. Kanisa, mpigie Yesu makofi. Ongeza makofi kwa Jehovah Word. Haleluya. Alikuwa shule ya msingi hakukuwa na brochure nyingi za kusoma, anafeli. Maana yake alikuwa na masomo ya shuleni peke yake. Akaingia sekondari hakuwa na brochure za kusoma, alikuwa na concentrate kwenye masomo ya shuleni peke yake, anafeli. Ameingia chuo, amemjua Jehovah Word, anasoma masomo ya chuo, anasoma na brochure, somo lingine limeongezeka la kiroho, anafaulu. Haleluya. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Ninasoma brochure, ninafaulu chuoni. Haleluya. Haleluya. Maisha ya rohoni yameyabeba na ya mwilini. Haleluya. Lakini maisha ya mwilini hayawezi kubeba maisha ya rohoni. Pigia Yesu makofi. Dada, una nini cha kuwashauri wanafunzi kama wanapitia hali kama hiyo ya kufeli ambayo wewe uliipitia na hatimaye Mungu akakusaidia?
Kwa kweli napenda kuwashauri kwamba Mungu neno ni Mungu anayetenda. Ametenda kwangu, atatenda kwako na atatenda kwa wengine.
Amen. Amen. Haleluya. Dada, Mungu akubariki sana. Jehovah Word, Mungu wa baba yetu wa kiroho Nabii Sanga, kama alivyoanza kujifunua kwako chuoni, akakufanikishe zaidi na zaidi na zaidi katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Lakini pia na wewe usimwache Mungu. Jitahidi sana kumjua Mungu wa baba yako wa kiroho kwa kulisoma neno la Mungu, kwa kuzisoma broshua zaidi, kwa sababu huo ndio uzima wako. Mungu akubariki sana.
Amina. Asante, amina.
Amen.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.